Hiki chakula umemwekea mtoto mdogo au ni nini? Yaani
Kwani mume wangu tuna mtoto humu ndani? Kunywa na maji hayo, jagi kisha utakuwa umeshiba.
zoea.
Vipi ndugu yangu, umeniita hapa kanikurupua nikatoka kwa mchungaji, nilikuwa nimepita kwako. Inabidi hamna shida, mimi ngoja nimsikilize rafiki yangu.
Au unajua ndugu wangu, yaani kati ya marafiki ninaowaamini wewe ni namba moja.
Nadhani unanijua. Kwa hiyo kwenye hilo sina neno. Tuendelee.
Mimi nasema sasa hivi, yaani mimi ndo nimekuita hapa, ila mpaka sasa hivi nawaza kwa nini nimemuita huyu mtu? Yaani kuna vitu ndugu wangu mimi vinanisibu kwenye, yaani nawaza nikwambie, nisikwambie. Unajua wewe ndo ninayekuamini. Yule Edison simuamini kabisa, na ndio maana nikakuita wewe nikwambie.
Ni kweli. Hapo kwa kweli umeongea point. Maana na mimi Edison simuamini. Kati ya watu ambao naaminika mimi ndo wa kwanza. Kwa hiyo weka mambo wazi tuangalie tunafanyaje.
Yaani hapa ndo umeona nimekuita wewe, ila sasa changamoto iliyopo, yaani kuna nini mpaka unajua ndugu wangu mimi, unajua ndugu wangu, wewe si unajua mimi nafanya kazi pale sokoni.
Sijui ndo dei waka sijui ipi.
Sasa ndugu wangu mimi huwezi kuamini. Ndugu wangu mimi nina changamoto kwenye maisha yangu. Yaani mpaka kuna changamoto nyingine zikiniona zinaanza kuogopa. Eti zikiona ile changamoto ninayoipitia mimi, zenyewe zinaona zenyewe sio changamoto. Changamoto yangu ndio kubwa kuliko.
Hamna shida. Sasa changamoto ni nyingi. Ila changamoto kuhusu hela, kama changamoto ni ya hela itakuwa ni uongo. Maana hapa mimi Jumapili hapa juzi nilitoa 500 nikaishiwa. Hapa ndo nipo na saka saka hapa mtaani nione nafanyaje, sina jibu. Kwa hiyo kama ni changamoto ya hela naomba tuiache. Lakini kama ni changamoto ya kwa tukatatua, niseme iweke wazi hapa tuone tunafanyaje. Si wazi.
Yaani ndugu wangu, yaani mimi changamoto zangu sio hela. Yaani changamoto yangu wewe nielewe vizuri, changamoto yangu sio hela ndugu wangu. Mimi ndugu wangu nina changamoto kwenye ndoa yangu.
Unajua mimi kusema kweli sijaoa. Nadhani unanijua. Sasa shida iko kwenye ndoa yako, mimi sijui shida hiyo ndoa inaenda endaje, yani shida inahusika nini? Maana ndoa ina changamoto nyingi ninavyojua. Kwa cha kufanya wewe vumilia, lakini mbona changamoto gani kwanza?
Ndugu wangu huwezi kuamini, mimi sasa hivi kwenye ndoa yangu, yaani kuna muda mpaka ikifikaga tu usiku nawaza, hivi kwa nini imefika usiku? Hii usiku mbona siku hizi nawahi usiku, kwa nini wai? Yaani ndugu wangu mimi huwezi kuamini, yaani kuna muda mpaka nalala njaa mimi hapa. Yaani kwenye ndoa nakwambia ni changamoto, yaani mwanamke amebadilika, yaani penyewe ni kama sielewi. Nalala njaa ndugu wangu. Yaani
Sasa uko kwenye ndoa alafu ikifika usiku ndo unapata changamoto. Kwani vipi shemeji ni mchawi au?
issue iliyopo hapa sio uchawi ndugu wangu. Issue iliyopo ni zile changamoto ninazozipata ndugu wangu. Yaani kuna muda huwezi kuamini. Na nyimwa chakula ndugu wangu. Na hela ya matumizi umeiacha. Yaani unaacha hela ya matumizi ndugu wangu, unaambiwa ni hela ya bando. Yaani huwezi kuamini, yani kuna changamoto nyingine. Yaani matumizi yote unampa ila bado yani yeye ni kama yani unajipendekeza tu akuone mwema ila yeye huo wema huoni ndugu wangu.
Umezunguka sana lakini kufika mpaka hapa ninavyokujua naona kabisa nyumbani hali imebadilika.
Ndoa zione hivyo hivyo baba, wewe si hujaoa lakini ndoa ni changamoto ndugu wangu. Kuna muda na nyuma unyuma ndugu wangu, mateso hayaishi. Yaani mtu anakwambia unaacha hela matumizi, hiyo hela ndio ya bando. Unafanya yani kila unachokifanya kwake hakionekani. Kila kizuri unachokifanya kwake hakipo kabisa.
Sasa rafiki yangu, naomba mimi nikupe ushauri. Kwenye ndoa changamoto ni nyingi. Wewe unaweza kuona hiyo changamoto kwako ni kubwa, lakini huwezi kujua kuna mwingine. Unamuona tu njiani, lakini huwezi kujua changamoto yake ya ndoa ni ipi. Lakini kuna watu kwenye ndoa na changamoto kuzidi hata ya kwako. Wewe cha kufanya mimi nakushauri uvumilie, umtegetege shemeji, uzunguke uangalie mazingira, yani ujipindishe pindishe, yani ujifanye unampenda, lakini umpende kweli, sio kujifanya.
Mambo. Unatoka wapi?
Natoka pharmacy kuchukua dawa.
Pharmacy. Unaumwa? Shida ni?
Sio ndugu yako amenipiga jana usiku.
Amekupiga? Kakupiga?
Ndio.
Kakupigia nini? Na kwa nini akupige?
Mimi sijui, kaamua tu mwenyewe.
Na kwa nini akupige?
Sio haki. Ulikuwa unaelekea
Nyumbani.
Hem, twende. Tena nikusindikize.
Uangalie siku zinazokuja mbeleni itakuwaje, labda patakuwa na mabadiliko au pataendeleaje. Kwa hiyo ninachokushauri wewe vumilia kwanza. Sawa? Kuwa mvumilivu, ndoa zina changamoto nyingi.
Ndugu yangu, mimi kwa kuwa mimi mwenyewe ndo niliharakisha mambo. Ngoja nitulie, lakini ndugu wangu mimi ndo hivyo, ujue kabisa nipo kwenye kiza ndani, nipo kwenye matatizo ambayo mimi mwenyewe sijui nitayavuka vipi. Lakini ngoja nivumilie sababu niliyataka mwenyewe. Ngoja niendelee.
Usiseme hivyo. Sasa hapo utakuwa na mkufuru Mungu. Wewe cha kufanya fanya hivyo, wewe vumilia.
Ngoja niwe mvumilivu ndugu wangu.
Vumilia kwanza, uangalie mazingira yanaendaje mbele huko, patabadilika, yani usiwe na shaka.
Shemeji, mimi siingii ndani. Hapa cha kufanya wewe kameze dawa upumzike. Mimi ngoja niende sokoni nimfuate huyu mshenzi. Kwa nini akupige?
Sasa.
Basi sawa, hakikisha unameza dawa.
Sawa.
Si ngoja niwahi.
Haya.
Ah. Poa. Mwanangu, mbona kama unazingua?
Sasa mimi nimezingua nini?
Wewe unampigaje mkeo?
She's my wife. Yule ni mke wangu mimi.
Hata kama ndo umpige.
Sasa kwa nini unifuatilie? Yaani wewe mambo yangu kwa nini ufuatilie?
Ah.
Ndoa ni watu wawili ndugu wangu. Ndoa ni watu wawili. Yaani mimi nigombane na ndoa ni watu wawili ndugu wangu. Mimi hata kama nikimpiga wewe haikuhusu.
Hujui kama kumpiga mke ni dhambi?
Wewe zambi. Hapo mimi kuna kitu najiuliza. Unajua kuna muda mpaka yani sikuelewi. Hivi wewe yani utasababisha nianze kuna.
Unielewi nini?
Wewe umejuaje kama mimi nimempiga mke wangu?
Ah. Kwani unadhani ulivyokuwa unampiga ulikuwa peke yako au?
Unataka kuniambia pale wakati nampiga mke wangu na wewe ulikuwepo pale ndani. Nisikupige na wewe ulikuwepo pale pale.
Wewe kwa nini umpige?
Nimeoa mimi baba, sio wewe. Kwao hujaenda wewe ujue ndugu wangu, nimeenda mimi. Mimi ndio najua uchungu wa mke ni nini. Hujaoa wewe.
Ah, ushazingua sasa. Unampigaje mke? Unampigaje mke?
Hivi kwani nikuulize? Hiyo mbona inakuuma, inakuumia nini wewe?
Sikia sasa, hebu tuachane nayo, twende sokoni kwanza.
Unasababisha mpaka sasa hivi nitaanza kutokuelewa tena.
Ah.
Sababu haiwezekani mimi nimpige mke wangu afu wewe ujue. Na afu hicho kibesa unaona unanikazia ndugu wangu, yule ni mke wangu mimi, nimeoa mimi ndugu wangu. Au kama unaona kuoa raha na wewe kawe sawa, ulione barara.
Kwa hiyo kuwa raha ndo raha hizo kupigana, sio?
Yule nimeoa mimi, wewe haikuhusu. Kwa hizi hasira ungekuwepo pale, wewe si ungejitokeza kweli wewe na wewe nikakupigiana. Wewe pale ninachojua lazima ungejitokeza. Hizi hasira ni kubwa.
Unifanyeje?
Ningekuchanganya wewe. Mambo ya watu wawili achana naye ndugu wangu.
Naumwa kumbe, unaumwa.
Kuwa na haka, wanaume wanakaaga na haka. Haya. Ndio hivyo. Hizi hasira zikiendelea hivi ndugu wangu wewe, sikuamini tena.
Sikia sasa, hebu twende kwanza, hebu twende kwanza.
Ndugu yangu, vipi tena? Mbona usiku?
Ndugu yangu, hivi sita dada kweli hapa?
Sita?
Eh.
Sita ndo nani?
Wewe unataka kuniambia sita mji, sita mke wangu.
Ah, kumbe mkeo?
Mm. Eh.
Hasa mkeo aje kufanya nini usiku?
Wewe bana, mimi nakuuliza mke wangu, yani hajakanyaga hapa sita au?
Mimi sijamuona toka asubuhi, sijamuona Sita. Kwani imekuwaje?
Sikia sasa, tutakutana kesho ndugu yangu. Eh babu.
Ndio mjukuu.
Babu samahani, shikamoo babu.
Marahaba. Mbona usiku
Sasa babu, mimi nilikuwa naulizia Sita amefika hapa?
sita huyu mkwe wetu.
Eh.
Yaani sasa wewe usiku hujui mkeo yuko wapi?
Hamna babu, yani kwani alifika?
Hapana, hajafika. Afu yule ni mtu mzima sasa, ana simu?
Simu anayo babu, ila nimempigia hapatikani, yani sio kupokea, ila ni kwamba hapatikani.
Hapana, hajafika kwangu.
Haya poa, usuma.
Sawa, jaribu kumwangalia kwa marafiki zake.
Haya, haina shida babu.
Haya.
Kupenda tena mwanamke, talazimisha, talazimisha to stay cool on my own. Can I be the one, the one, the one you dream about tonight, the one you talk about in all your stories, the one, the one, the one you dream about tonight, the one you talk about in all your stories, yeah. Yeah.